Moja kati ya story ambayo ina trend mitandaoni ni kuhusiana na Baba Levo, fundi manyumba mtaalamu mwenyewe, pamoja na Hamisa Mobetto kuweza kuraruana kwenye mitandao ya kijamii. Inazungumzia Instagram account. Kama unafahamu ya kwamba Ommy Dimpoz wiki hii ameingia on trending mara baada ya kuweza kuzungumza kuhusiana na sakata la baba yake mzazi kuhusiana na malezi, umeona bana, haki za mtoto na ishka hizo hapo, na jamaa kuweza kukataa kabisa uhusiano na ukaribu wa malezi ya baba yake. Ommy Dimpoz alizungumza sana mitandaoni, kitu ambacho of course watu wengi walizungumza, kuanzia mtu kama Mwana FA nilimuona, lakini pia mtu kama Hamisa Mobetto, watu wengi mbalimbali waliweza kuzungumza kuhusiana na story hiyo, japo Mwijaku mwenyewe alikuja kuzungumza na kuomba radhi kwa Ommy Dimpoz mwenyewe kwa kuweza kumposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kuambatanisha maneno ya kuomba msamaha kwa Ommy Dimpoz kwa kile ambacho kilitokea. Utafahamu kwamba Mwijaku ndo mtu ambaye alianzisha ama kutrendisha ile video mara baada ya kuweza kufanya mahojiano na baba mzazi wa kwake Ommy Dimpoz. Lakini pia kwa upande wa Baba Levo alishare picha ya Ommy Dimpoz kwenye Instagram, lakini pia ye mwenyewe alipingana na hichi cha kumwomba msamaha, japo yeye hakuhusika kwenye hili, lakini alitoa ushauri kuhusiana na hicho ambacho Ommy Dimpoz aliweza kukizungumza. Aliandika kwamba ndugu yangu Ommy Dimpoz, pamoja na yote uliongea kwa uchungu sana na kusii kata mzizi wa fitina, kama mzee wako mwekee begani. Akaendelea akasema kwamba nunua IST mpe aendeshe Uber atoke kwenye bajaji, akeke moji za mshangao, kwa sababu za baba kutomhudumia mtoto ni nyingi na nyinginezo huwa zinasababishwa na mama zetu pia. Na kushauri usiingilie ugomvi, play part yako kama mtoto na Mungu atakuzidishia. Ni moja kati ya ujumbe ambao aliuandika official Baba Levo kwenye Instagram account yake, japo sasa kwenye comment kuna shabiki akaja kuibua gumzo na kuweza kuandika kwamba mshauri pia bosi wako naye pia awe anatoa matumizi kwa watoto. Umeona bana. Hamisa Mobetto akasema kwamba kwako ushahidi tunao, tajiri anamwaga mahela pale, akeke emoji za kucheka. Hamisa Mobetto alikuja na kujibu ujumbe ule wa kwake mtu mzima Baba Levo, akaandika kwamba tajiri gani? Kwanza tuanzie hapo, akaweka alama ya kuuliza, lakini pia akaweka emoji za mshangao, na anazimwaga wapi? Huenda naweza nikakusindikiza tukaziokote. Aliandika hivyo Hamisa Mobetto, lakini pia Baba Levo akaja akamjibu, akaandika akamtagi tena pale Hamisa Mobetto, akaweka emoji za kucheka, akaandika kwamba bas mama, huenda kweli hatoagi chochote. Timis kwamba huenda Diamond hatoagi matumizi kwa mtoto wake ambaye amezaa pamoja na Hamisa Mobetto, namzungumzia Dylan. Ni moja kati ya story ambazo ziliwahi kuibua gumzo mitandaoni kuhusiana na Diamond kuwa hatoi matumizi kwa watoto wake, umeona bana, ikiwemo pia Dylan huyo ambaye amezaa pamoja na Hamisa Mobetto, lakini pia yule wa 254 Nairobi Kenya ambaye alimpata pamoja na Tanasha Donna Oketch, umeona bana, inazungumzia Naseeb Junior JR mwenyewe. So ni story ambayo imetrend mitandaoni, nikaona nikusogeze. Comment yako ni ipi? Niachie comment yako, sema comment, I mean comment section, taisoma kwa uzuri kabisa.